From the beginning we warn you, video hii inatisha. So kama una matatizo ya pressure na kama unatazama video hii usiku ukiwa mwenyewe tena ukiwa umezima taa, basi tunakushauri uweze kulike video hii, kwa maana huko mbele kwa jinsi kunavyotisha unaweza kusahau kabisa kutupa like yako. Kama ndo mara kwanza yako kutembelea katika channel hii, basi kufanya ni wewe kuweza kulike video hii na kubonyeza alama nyekundu zilizoandikwa subscribe chini ya video hii na kuwasha notification pia na kushare na wana, ili pindi tutakapopandisha video zetu mpya basi msiweze kupitwa. Kwa kufanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma. And then jiandae. Tukio hili lilifanikiwa kurekodiwa na binti mmoja ambaye siku hiyo alikuwa anatoka kazini anarudi nyumbani. Cha ajabu, pindi alipokuwa njiani akashangaa kusikia sauti za ajabu zinazotoka huko porini. Watch.
Oh my god, no, fuck that.
Umesikia sauti hiyo? Binti huyo pindi alipokuwa njiani anaelekea nyumbani anatoka kazini, maghafla alipofika porini akasikia sauti za ajabu zinazotoka huko porini, na ndipo alipochukua simu yake akaanza kurekodi. Kwa bahati nzuri akafanikiwa kurekodi sauti hizo, na binti yule alipotoka hapo akaenda kuposti video hiyo YouTube, akasema kwamba amefanikiwa kunasa sauti za kiumbe wa ajabu kutokea huko porini. Je, kwa upande wako unahisi binti huyo alifanikiwa kunasa sauti ya mnyama gani?
Oh my god, no. Oh my god, no, fuck that.
Tukio hili lilifanikiwa kupostiwa na kijana mmoja ambaye ana akaunti yake ya TikTok inayojulikana kwa jina la Siapel. Kijana huyo aliposti video hiyo akasema kwamba siku hiyo alifanikiwa kumnasa bibi mmoja ambaye alikuwa anacheza anarukaruka kwenda kulia na kwenda kushoto usiku wa manane huku akiwa peke yake. Observe. Did you see that? Kijana yule alipoposti video ile aliweka caption akasema kwamba bibi yule aliwaambia watu kuwa inapofika usiku atatoka nje na kisha ataanza kucheza, na kama kuna mtu yeyote atakayekuja kumfuata kumwangalia kama yuko sawa basi atamchoma na visu. Na kwenye video ya pili ilimuonesha bibi yule alikuwa anacheza cheza na mbele yake kulikuwa kuna kivuli cha mtu ambaye alikuwa amevaa nguo nyeusi huku akiwa anamuigiza vile alivyokuwa anacheza. Je, kwa upande wako unahisi bibi huyo ni mzima ama ni mapepo yamemuingia? Kijana huyu ana akaunti yake ya TikTok inayojulikana kwa jina la Francisco. Kijana huyu aliposti video hii akasema kwamba nyumbani kwake kumeanza kutokea mauzauza baada ya kutoka kurekodi katika jumba ambalo linasemekana kwamba lina majini huko Spain, na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Vale, espérate. Es que no sé, tío. Está por aquí. Creo que está por aquí. Hola. Escúchenlo. Ah, qué va. Qué coña. Ahora sí. Me cago en la hostia. Ahora sí me lo hizo detrás de mí. Ahora sí me lo hizo detrás de mí.
Francisco pindi alipoingia katika jumba hilo lililoachwa kwa muda mrefu alishangaa kuona mlango umejifunga ghafla, na ndipo aliporudi nyumbani akasema kwamba anaamini kuwa kiumbe yule amemfuata mpaka nyumbani kwake.
Empiezo a grabar porque estoy escuchando sonidos desde el baño muy raro y estoy solo en casa. Dentro del baño. ¿Qué cojones?
Francisco anasema kwamba alianza kukutana na vitimbwi katika nyumba yake, na pindi inapofika nyakati za usiku huanza kusikia sauti za watu wanaolia na wengine wakicheka nyakati za usiku wa manane.
Escucha. Soy un niño. Escucha. ¿Qué cojones? No hay nadie.
Francisco alipoanza kusikia sauti hizo za watu wanaolia na wengine wakicheka, alipoingia katika chumba hicho hakuweza kukuta mtu yeyote. Ajabu, siku moja usiku ilipofika saa 7 kamili usiku, alianza kusikia sauti za ajabu zinazotoka katika redio yake ambayo alikuwa ameizima. Kiukweli inatisha.
Me da un susto de muerte.
Escucha. Mira, se acaba de conectar. ¡Qué susto!
Francisco anasema kwamba alishangaa kusikia redio yake inaongea wakati alikuwa ameitoa kwenye kebo, na redio hiyo ilikuwa inaongea kwa Kispanish ikisema kwamba "Go to the window, I want to see you."
Mira, se acaba de conectar. ¡Qué susto!
Na hivyo haikuwa mara moja tu, bali mauzauza hayo yaliendelea kumtokea kijana huyu.
¿Qué cojones? Coño.
Francisco alianza kusikia sauti ya kike inayotoka katika chumba kimoja. Alipokwenda sauti ile ikakata na hakuweza kukuta mtu yeyote, lakini cha ajabu akaanza kusikia sauti nyingine ikitoka katika chumba kimoja kilichopo karibu yake ikisema hola. Francisco baada ya mauzauza yote yalikuwa yanamtokea, alikuwa haelewi nini cha kufanya, hivyo akaamua kuendelea na maisha yake kama kulikuwa hakuna chochote kilichotokea katika nyumba hiyo. Na ndipo siku moja usiku alipokuwa anatazama TV, mauzauza yakaanza tena.
Escuchen, acabo de empezar a escuchar a tocar desde esa puerta. ¿Están tocando desde ahí o es cosa mía? Míralo, míralo. ¿Hola? No puede ser. ¿Qué coño es eso? ¿Qué coño es eso, tío? ¿Qué coño es eso? ¿Qué cojones? Hay una luz aquí encendida también. ¿Qué era eso, loco? ¿Qué era eso? Nada, tío. ¡Buf! ¡Qué puto susto, loco!
Francisco pindi alipokuwa anatazama TV alianza kusikia kama kulikuwa kuna mtu ambaye anagonga katika mlango wake. Alipoinuka, alipokwenda kuangalia, akaona kulikuwa kuna mtoto ambaye alikuwa anamchungulia. Ndipo alipokwenda kufungua mlango, cha ajabu hakuweza kuona mtu yeyote. Sasa swali la kujiuliza ni kwamba mtoto yule kaelekea wapi, na kati alifanikiwa kumwona mlangoni. Je, Francisco alifanikiwa kufuatwa na mizimu alipotoka katika jumba lile ambalo liachwa kwa muda mrefu ama nini?
Mira, se acaba de conectar. ¡Qué susto!
Video hii ilifanikiwa kupostiwa na binti mmoja ambaye ana akaunti yake ya TikTok inayojulikana kwa jina Martina Mina. Binti huyo anasema kwamba CCTV kamera za hapo nyumbani kwake zilifanikiwa kunasa kiumbe wa ajabu ambaye alikuwa anamchungulia mwanaye na kisha akapotea katika mazingira ya ajabu.
CCTV kamera hii ilifanikiwa kunasa kiumbe wa ajabu ambaye alikuwa anamchungulia mtoto huyo ambaye alikuwa anacheza game. Kiumbe huyu alikuwa anamchungulia mtoto huyo na kisha anarudi. Ndipo mtoto yule akahisi kama kulikuwa kuna kiumbe ambaye alikuwa anamwangalia. Alipokwenda kuangalia mlangoni, cha ajabu hakuweza kuona mtu yeyote. Mtoto yule alianza kuogopa sana na kisha akafunga mlango huku akiwa anamuita mama yake aje. Pindi alipokuwa anamuita mama yake, mara ghafla taa ikazima na kisha ikawaka tena. Mama yake alipokuja, na ndipo mtoto yule akamwambia mamake kuwa kulikuwa kuna kiumbe ambaye alikuwa anamchungulia, na ndipo mamake akamjibu kuwa mbona hakuna kiumbe yeyote ambaye amemuona pindi alipokuwa anakuja katika chumba chake. Mamake alikuwa hamwamini mwanaye mpaka alipokwenda kuangalia kwenye CCTV kamera, kweli akaamini kulikuwa kuna kiumbe ambaye alikuwa anamchungulia. Sasa swali la kujiuliza ni kwamba kiumbe huyo ni nani? Tukio hili lilifanikiwa kurekodiwa na CCTV kamera ambao siku hiyo ilikuwa ni usiku wa manane. Kulikuwa kuna mbwa ambaye alikuwa amefungwa na mnyororo nyakati za usiku nje ya dirisha. Mara ghafla mbwa yule ni kama kulikuwa kuna kiumbe ambaye alikuwa anamuona anakuja, na kisha mbwa yule akawa anaogopa sana. Did you see that? Mbwa yule alianza kuoweseka huku akiwa anatokwa na damu. Hatujajua ni kwa nini damu zile zilikuwa zinatoka, ni swali ambalo watu wengi walibaki kujiuliza. Na mbwa yule alianza kukimbia huku na kule ili ajitoe katika nyororo ile, kwa sababu huenda kiumbe ambaye alikuwa anakuja eneo hilo alikuwa sio wa kawaida. Je, kwa upande wako unafikiri mbwa yule alikuwa anaona kiumbe gani, au ni kwa nini mbwa yule alikuwa anakimbia namna ile? We leave it to you. Kwa leo nafikiri tuishie hapa. Matukio ya kutisha yako mengi sana. Sasa cha kufanya ni wewe kuweza kulike video hii na kubonyeza alama nyekundu zilizoandikwa subscribe chini ya video hii na kuwasha notification pia na kushare na wana, ili pindi tutakapopandisha video zetu mpya basi msiweze kupitwa. Kwa kufanya hivyo utakuwa umetisha ile mbaya. Tukutane katika video ijayo, na pia tunawatakia siku njema. Bye bye.